Wewe DJ Matrix unaweza ukamkosea mwanamke wako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na anakusamehe. Sio kwamba anakusamehe, wanawake hawapendi gaps. Yaani kwamba okay, sasa hivi sina mtu mwingine, kwa nini mwache Matrix?
Ataenda wapi?
Kweli kanikosea, lakini moyoni ameshakufa, yani moyoni ameshaua, yale mapenzi ya mwanzo hayapo. Akitokea mbaba yeyote, mwanaume yeyote ambaye atakuwa na nafasi nzuri ya kufix gap, ndo pale unasema nimeachwa ghafla.
Akafix gap
Wewe ulishaachwa tangu ulipokosea. Sijui unanielewa baba eh? Wanaume,
Matrix, mbona haitiki Matrix?
Twende pamoja. Ulishaachwa tangu mwanzo.
2 years ago.
Na hapa ndipo wanaume wanakuja kupagawa tena na kuchanganyikiwa kuona penzi lake linahama linaenda kwa mtu mwingine. Mind you, huyu mwanamke alishampa hisia, akampa penzi lote. Kinachomuumiza mwanaume, jambo la kwanza, kumbukumbu za chumbani. Kwamba sasa zile zote anaenda kupewa Anaenda kupewa jamaa mwingine.
Amepewa Matrix.
Mwanaume anazidi kuchanganyikiwa, halali usingizi, anashindwa kula na kunywa mapombe makali na vitu kama hivyo.
Na wanaume wote kweli.
Anakumbuka vile alivyokuwa anahudumiwa vitu fulani special. Unajua special? Special kupikiwa, special kufuliwa, special kukandakandwa miguu, kandwa mikono. Ndio nasema asilimia Tanga oye. Ndo hapa mwanaume anajikuta sasa hana cha kufanya, batani yake ya ukichaa inawaka.
Anaiturn on. Yep.
Ndo anakuja kuua, anachoma nyumba moto, anamkatakata mtu. Lakini ukimfuatilia ndani, huyu mtu anawaza faragha aliyokuwa anapewa, anawaza mabusu aliyokuwa anapewa. Eti Eti sasa hivi anapewa DJ Square.
Special care. Matrix. Ui.
Tina, psychologically hii ndio sababu kubwa ya wanaume kuwadhuru, kuwafanyia matendo ya kikatili na kuwaua wapenzi zao. Haizungumzi lolote.